Ile kukaza kaza nini ya muda mrefu.
Za muda mrefu. Labda ulishawahi kupata huduma mbali na kuonekana kwamba leo umekuja kwenye 4A9, labda siku za nyuma ulishawahi kupata huduma yoyote?
Kuhusu huduma ya
Bado hujapata. Je,
ndio nataka nianzie hapo.
Mbinga toka Ilonga
uanze. Kwa hiyo ni kitu gani kilichokupelekea labda leo hii kuja kuisogelea 4A9 hapa Mbingu?
Liwale
Labda ni kitu gani kilichosababisha labda uje labda wewe mwenyewe kwa mtazamo wako, au ni nini kilichokusababisha?
Liwale nakufahamu,
Kilichonisababisha ni maumivu
ila
Ya kwanza hiyo
ya kwanza hiyo, pili ni sifa zake
kufika sija ila nje ila Mahenge pale mimi nimekaa sana
za dawa ya 4A9
za dawa zile, ndio baba.
mpaka Ilonga nakufahamu nimefika
ndicho kitu kikubwa kilichokunani. Kwa hiyo hizi sifa umezipataje pateje? Labda pale jirani kuna mtu anaumwa, au labda umesikia kwa kutumia vyombo vya
hapo, sio kina Ngumbi kule.
Ni vyombo vya habari tu kwenye redio
habari, au labda vipeperushi, lakini hukuwahi kupata taarifa za watu kusema kwa bwana fulani anapona mbali na vyombo vya habari?
kwa pale petu, kwa kweli nisiongope, ila maeneo mengi watu
Pale hakuna mtu aliyezungumza, watu wanaizungumzia 4A9. Kwa hiyo babu
waliotumia safi kabisa,
ukahamasika kuja ujue na wewe upate hiyo tiba.
ndio baba, moja kwa moja.
Labda tunajaribu kwenda tunaangalia hapa na pale. Umesema kwamba wewe matatizo haya yana siku kama tatu nne, ingawa kuna tatizo jingine la misuli ambalo lenyewe lina muda mwingi. Labda vile tumejaribu kuzungumzia kwamba ni kitu gani kimekuhamasisha, au umedai kwamba ni vipeperushi na taarifa mbalimbali kwa vyombo vya habari na watu majirani au sehemu mbalimbali. Labda wewe kama wewe unashauri nini? Unawashauri nini labda wale watu ambao labda leo hawakusogea au labda siku za nyuma hawakusogelea hii 4A9, unawashauri nini?
Mimi ningependa kuwashauri watu wajitokeze kwa wingi sana kutokana na hii tiba, maana tunaposikia ni watu wenzetu wengine wengi waliopona.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa tuhamasike wengi ili tuje na sisi tupate tiba.
Kama mlivyomsikia mzee huyu, yeye ni kwamba bado hajaitumia 4A9, lakini leo ameamua kuisogelea kutokana na matatizo ambayo aliyokuwa nayo, na amehamasika kutokana na taarifa mbalimbali kwa kupitia vipeperushi na maongezi ya watu ya mtaani. Lakini pia yeye ana matatizo kama alivyojielezea, na matatizo ya misuli ya muda mrefu ya miguu, na vile vile imefikia kipindi leo ana siku ya tatu miguu inapasua. Hivyo ameonelea vyema aje kwenye vituo vyetu hivi vya 4A9 ili kupata ushauri na ikiwezekana kuchukua dawa ili aendelee kufanyiwa tiba. Labda tunaendelea naye mzee, tujaribu kupata mawili matatu. Je, mzee wangu, labda sawa umefika hizi za 4A9 na umedai kwamba una matatizo kama hayo ambayo umeweza kuyapata. Mimi kama mtoa huduma wa 4A9 naamini kwamba Mungu akileta neema zake unaweza ukapata mafanikio. Labda wewe pia tunataka turudi kwako. Unamshauri nini Dr. Msigwa? Maanake kuna malalamiko labda mtaani umeweza kuyasikia, mbali na kusikia taarifa za matibabu, lakini labda kuna malalamiko yanatolewa, mwingine anaweza kusema dawa ile bwana sio dawa, dawa ile bwana inauzwa bei kubwa, dawa ile bwana Dr. Msigwa sio namna gani. Labda wewe unashauri nini?
Mimi kusema ukweli, nashauri tu aendelee kusaidia. Kikubwa ni kupona, sio gharama.
Sio gharama.
Gharama sio hoja.
Ndio.
Hoja kubwa ni kupona kwa binadamu.
Kwa hiyo unaamini kwamba kwa matatizo ulionayo na taarifa ulizozipata kupitia 4A9 una uhakika kwamba unaweza ukapona?
Nina uhakika
Uhakika mkubwa.
na ndio maana nimefuatilia.
Ndio maana umekuja. Mimi nashukuru sana babu yangu, lakini kabla sijashukuru, kwanza nilitaka nijue nyumbani pale, labda kutokana na matatizo yako, wao kama wao pale nyumbani wanakuchukuliaje, labda
Kwa kweli
ingawa ni muda mfupi, lakini labda wamekupa msaada gani au changamoto zozote ambazo zimepatikana pale nyumbani?
pale kusema pale kwa pale nyumbani ni mimi mwenyewe binafsi yangu nikasema mwenzenu leo naondoka hapa niende nikahangaike.
Umejitolea mwanga. Ila taarifa za wewe kuja huku wao wanazo.
Nyumbani nimeaga, nitaondoka bila kuaga.
Nyumbani Je, mwisho mwisho tunataka tuulize, je, unaishauri nini serikali yetu? Kwa sababu dawa yetu ni dawa ambayo yenyewe imetengenezwa kiutafiti, yani imefanyiwa utafiti. Dr. Msigwa amefanya utafiti chini ya sio chini ya miaka 12 na mpaka leo hii imeanza kutolewa katika huduma mbalimbali au huduma zetu za afya. Je, wewe unaishauri nini serikali? Ingawa wao ndio waliothibitisha hii dawa iendelee kufanya matibabu. Je, unaishauri nini serikali?
Mimi ningeshauri serikali iendelee kumpa nguvu huyu Dr.
Dr. Msigwa
Msigwa ili aongezee nguvu, au kama wana uwezo na wao wamuongeze nguvu huyu mtu, na tunamwombea Mungu amjalie kwa kazi zake.
amjalie. Ndio.
Kama mlivyomsikia mzee wetu hapa, yeye ni kwamba amepata ushuhuda kwa kupitia watu mbalimbali na kutumia vipeperushi kama awali tulivyoanza kuzungumza naye, lakini vile vile ametoa shukrani kwa upande wa Dr. Msigwa kugundua hii dawa ya 4A9, ingawa ametumia muda mwingi kuifanyia utafiti. Na vile vile tulikuwa tunajaribu kuangalia ni jinsi gani watu wanapoweza kuizungumzia 4A9 na jinsi gani 4A9 inavyoweza kuwasaidia watu. Naye pia ameendelea kuchangia kwamba anaiomba serikali kwamba iendelee kutia nguvu au iendelee kushirikiana na Dr. Msigwa kuhakikisha kwamba 4A9 ni dawa ambayo yenyewe itaokoa Watanzania. Kwa kusema hayo, naona mzee wangu, nashukuru sana kwa maoni yako mazuri na naamini kwamba kama utafikia hatua ya kupata tiba, basi tuna uhakika kwamba utapona. Tatizo lako nafikiri litakuwa limeisha.
Ndio, salama tu.
Habari za nyumbani? Karibu sana kwenye hiki chumba cha utoaji matibabu ya 4A9. Sikia babu yangu, mimi kwa jina naitwa Sandari, ni mtoa huduma wa 4A9.
Ndio, nimekaribia.
Sijui babu unaitwa
Mimi naitwa Laison Kiwaula.
Lyson Kiwaula.
Ndio,
Wewe mzee Lyson Kiwaula, wewe ni mwenyeji hapa Mbingu, mzaliwa au labda umekuja tu kimaisha?
mimi mwenyeji hapa. Hapana, hapa nimekuja tu.
Ndiyo babu yangu. Mimi nafikiri labda tujaribu kubadilishana mawazo mawili matatu, tuangalie kwanza tatizo, alafu tutaenda kwenye tiba ambazo uliweza kutumia katika hilo tatizo labda uliokuwa nalo. Labda mzee wangu, nafikiri umekuja hapa nia na madhumuni ni kuja kupata tiba. Inawezekana labda umeshaanza kuitumia tiba yetu ya 4A9 au labda unataka uendelee kutumia 4A9. Labda tatizo kubwa lililokupelekea labda mpaka kuja kupata matibabu hapa katika ofisi zetu za 4A9, labda ulikuwa na tatizo gani hizo siku za hapo, siku za nyuma?
Hizo siku za nyuma nilikuwa nasumbuliwa sana, miguu ilikuwa inawaka moto. Nilikuja nikachukulia chumba hicho hapa.
Hapa. Ndio.
Nikapata dawa zile nilikunywa, lakini ilikuwa yakiwaka moto kwa muda muda.
Dawa gani hizo labda ulikuwa unatumia mwanzo?
Hii ni nini?
Lakini wakati huo kabla hujaipata hiyo 4A9 na tatizo ulikuwa nalo, labda ni sehemu gani labda uliwahi kwenda ukaanza kutibiwa, alafu baadaye ukaona ngoja ubadilishe mawazo ukaja kwenye 4A9 na ukaanza kuitumia 4A9?
Kusema ukweli, sehemu kama hospitali nimefika mpaka pale nani Ifakara nimefika, lakini sikuweza kufanikiwa vizuri.
St. Francis pale kwa kupata mafanikio.
Kwa hiyo ilituliza tu.
Ndio.
Sasa hata hii sifahamu kama itakuwa imetuliza au vipi, lakini hali yangu nakuta usingizi nalala.
Babu, naona ashirio lako inaonyesha kwamba 4A9 umeshaitumia, kwa sababu tunazungumza lakini unalenga kusema baada ya kuitumia inaonekana kabisa kwamba moja kwa moja 4A9 unaijua, ingawa kama unaijua umeitumia. Je, ulitumia kiasi gani labda siku hizo za nyuma?
Nilikuja hapa nikachukua nusu nikaitumia, alafu yule akaniambia kitu kama tarehe 7 atakuja mtu hapa, atakuwa labda anatuhudumia, lakini asije mtu.
Ndio. Ndio.
Dawa ile niliyochukua ikawa imekwisha, basi ikabidi nifuate Ifakara. Nikaenda nikamwona yule ni kama mtoto wangu kilema hivi, na ndio alinihudumia.
Ndio. Nasibu Mnasi yule pale Kibaoni makao makuu.
Ndio.
Sawa sawa.
Basi akanihudumia huyo.
Ndio, ndio.
Basi baada ya kunihudumia tayari akanieleza kwamba dawa ulizochukua hizi inawezekana zikaja zikafikia tena kipindi atakapokuja.
Ndio.
Sasa mimi sina redio.
Ndio.
Kijana ametoka huko shuleni kwenye tuition, ananiambia, mimi nauliza la sijui niende ni kwa nani, kwa ndugu yangu Mpapai. Anasema hapana, mbona amekuja? Gari nimelikuta jana jioni.
Ndio, ndio.
Basi nikawa naondoka, nimetoka kazini, nikawa naondoka, ndio nafika hapa.
Nafika hapa. Labda babu, turudi tena kwenye mada yetu ya msingi kuizungumzia hii 4A9. Wewe kama wewe, nafikiri umepata maradhi muda, labda muda mwingi umekaa nayo na umejaribu kutafuta labda huduma sehemu mbalimbali, hususan kama kule St. Francis Ifakara, na nafikiri ulipata tiba kule, lakini tiba ile unadai kwamba ilikuwa kama inapunguza tu maumivu kiasi fulani, lakini baadaye hali inaweza ikaja ikajirudia rudia. Na leo hii umejaribu kupata 4A9, ingawa umeitumia kwa muda mfupi, lakini bado unatolea ushuhuda kwamba mimi najaribu, kwa sababu unaona hali kidogo ina mabadiliko ya maumivu, na umedai kwamba sasa sina uhakika kama hii 4A9 itaniponyesha au labda imeamua tu kutuliza maumivu, baadaye itarudi kama hali ile ya mwanzo. Lakini bado umeamua tena kuifuata hii 4A9 ili uendelee kutumia dawa, ujue kwamba utafikia wapi ile hali ambayo ulikuwa nayo mwanzo, na pengine labda Mungu akikujalia siku za mbele itakuwa Hali itaendelea vipi. Labda wewe unawaambia nini hawa watu ambao labda pengine majirani au labda ndugu na jamaa, unawashauri nini juu ya 4A9? Kwa sababu wapo watu wanasikia 4A9 lakini hawataki kuja kuitibia, kutumia.
Kusema ukweli, kwa sababu watu hatufiki kuamini, wengine wanakuwa wanaongea mambo yasiyo uwezekana. Hata ukienda kutibiwa unakuta mambo bado yanaenda kuwa yale yale. Lakini kwa kuzungumza ukweli, hizi siku toka mimi tarehe 16 mpaka kufikia leo usingizi nalala vizuri.
Mara vizuri
Ila bado tu mwili hapa unacheza cheza kidogo, hapa kidogo tu, lakini sehemu nyingine miguu kusema ukweli imetulia, inawaka kwa mbali sana.
hapo nyuma
Ndio maana nilivyotoa maelezo kwa kijana yule Ifakara Kibaoni pale, akaniambia inatakiwa uongeze nusu, hapo ndio inakuwa wastani wake.
ndio
Sasa niliposikia umekuja, ndio maana nakuja kufuatilia niongeze nusu ili nione nitapata mafanikio gani zaidi.
kuja kufuatilia tena. Nafikiri kama mnavyomsikia mzee wetu, yeye ni miongoni mwa watu ambao tayari wameshaitumia 4A9 na ni mzee ambaye yeye alikuwa na matatizo ya muda mrefu na amejaribu kutembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata matibabu. Na vile vile amedai kwamba amejaribu kutumia pia 4A9 kama kiasi cha nusu dozi, na mpaka sasa hivi ameonelea vyema aje kumalizia kile kiasi ambacho kinahitajika ili kukamilisha dozi nzima. Na vile vile umemwona anatoa ushuhuda, anadai kwamba 4A9 kwa sasa hivi anaiamini kwamba ni dawa, ingawa bado kuna baadhi ya maeneo ana matatizo ambayo labda anaamini atakapomalizia hii dozi labda kuna hali fulani ambayo itakayempelekea kupata uzima kabisa. Labda mzee, turudi kwenye swala letu la msingi. Je, unaizungumziaje kama ulivyoizungumzia 4A9? Je, unaizungumziaje 4A9 kwa yule mtu ambaye aliyotengeneza, kwa mfano kama Dr. Msigwa, unamshauri nini Dr. Msigwa juu ya 4A9 kama dawa ambayo yenyewe tayari imeshakuja labda katika maeneo haya ya Mbingo au wilaya au mkoa huu wa Morogoro kwa ujumla, unamshauri nini Dr. Msigwa juu ya hii ya 4A9?
Ni kweli mimi namshauri kwamba tumshukuru Mungu jinsi alivyokuwa amefanikiwa. Maana mtu ukiona umetembea labda hospitali sehemu 3, 4, 5, lakini mafanikio yanakuwa hayapo. Kwa maana hiyo inakuwa dawa ile haifanyi nini? Haisaidii. Lakini dawa yake kiujumla inasaidia. Inasaidia. Sasa siwezi kufahamu kama inaponesha.
Naona umerudia unasema dawa inasaidia, lakini huwezi kuwa na uhakika kama inaweza ikaponyesha. Lakini bado ni mapema mno, hatuwezi kuizungumzia. Wewe labda huwezi kuizungumzia 4A9 kwamba inaweza ikawa inasaidia au labda si una uhakika kama inaweza ikaponyesha. Cha msingi kwanza tujaribu kumalizia dozi, na ndio maana hata Dr. Msigwa au Dr. Mpapai, yeye ni meneja wa masoko tunaweza tukasema wa 4A9. Yeye pia huwa anashauri kwamba unapotumia dawa hata kama utamaliza dozi moja, si vibaya kuzidisha dozi au kuendelea na kutumia nini dozi. Lakini bado naweza nikarudi kwako tena kwamba ni mapema tujaribu kumaliza hii nusu dozi itakayobaki, alafu tuangalie matokeo yatakayokuja kutokea. Labda mwisho mwisho, wakati huo tunajipanga kumaliza maliza hizi mahojiano yetu, labda tunashauri nini serikali? Mzee wangu wewe, kama wewe unaishauri nini serikali ili labda tuangalie Dr. Msigwa jinsi alivyoweza kugundua hii dawa, labda serikali itakuja itapinga, bana hii sio dawa, itawahamasisha wananchi kwamba sio dawa. Je, wewe unaishauri nini serikali, wewe kama wewe mzee wangu?
Kwa kweli serikali kwa sababu ni kitu kikubwa, inawezekana wakapinga, lakini kwa upande wangu mimi kwa siku ya leo hii, kwa sababu usingizi moto, yani jinsi miguu inavyowaka moto nilikuwa silali, mimi nishauri kwamba dawa inafaa, dawa inafaa kabisa. Maanake mimi singerudia leo siku ya tatu, singerudia hata siku moja.
Sawa sawa mzee wangu. Mimi nafikiri kama mlivyomsikia mzee, yeye ni shuhuda wa 4A9 na amewahi kuitumia kiasi cha nusu dozi, na leo kama awali nilivyozungumza kwamba ameamua kuirudia ili ajue kwamba ahakikishe kwamba amemaliza ile dozi kamili. Na hata hivyo tumejaribu kupita pale hapa na pale ili kupata taarifa kamili za 4A9 na taarifa zake kupitia watu mbalimbali huko mtaani. Na kama mlivyomsikia akatoa ushuhuda na vile vile ametoa maoni yake kumshauri Dr. Msigwa kwamba dokta ambaye kwamba amewasaidia Watanzania na mpaka kufikia hatua watu wanaitikia kuonekana kwamba wanapata tiba ambayo iliyokuwa sahihi. Na nimejaribu kuulizana naye hapa juu ya swala la serikali anaishauri nini. Anasema kwamba serikali anaishauri kwamba ni vyema waweze kumpa nguvu Dr. Msigwa ili dawa hii iendelee kufanya kazi kama dawa zingine, lakini bado tunaangalia kwamba ni jinsi gani dawa ya 4A9 inaweza ikatunzwa au dawa ya 4A9 jinsi gani inaweza ikaibiwa na watu ambao watakapelekea kutengeneza dawa fake ambazo zitakazoana na 4A9 ili kufikia hatua labda ya kuto Onekana ubora wa 4A9. Labda mzee wangu turudi. Hii dawa ya 4A9 inasemekana huko mtaani kwamba kuna watu wameshaanza kuiuza huko mtaani, kuna baadhi ya maeneo. Je, wewe kama mzee ulishawahi kusikia huko mitaani labda dawa kuna mtu alikuwa anauza mtaani?
Inawezekana kwa sababu mimi kwa umri wangu sipendi sana kutembea tembea, lakini kusikia sikia kwa watu wanasikia kwamba leo watu walikuwa wanauza hapo, sina uhakika, lakini kusikia nasikia sikia.
Labda babu, ushauri wako kama itafikia siku ya siku umekutana na watu wanafanya biashara ya 4A9 alafu wale wanayeuza au dawa hiyo watakayokuwa wanaiuza labda wewe utakuwa na mashaka nayo. Leo je, unaweza kumsaidia nini Dr. Msigwa?
Kusema ukweli kama watu wale nikiona, maana mimi hata nilipokwenda pale ofisini, ndio alinishauri yule bwana akasema haitakiwi kudawa kununua ovyo ovyo, inawezekana kawa wengine wako waliojiingiza. Inatakiwa lazima kama uko mitaani huko wanapotembelea nani Dr. Msigwa, Dr. Mpapai.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa uione gari yake, ukishaona gari yake basi nenda pale ukapate dawa. Ile dawa ndio yenye uhakika.
Kwa hiyo unatoa wito gani kwa watu ambao watakayenunua dawa mitaani tofauti na zile taratibu anazozitumia Dr. Mpapai? Wewe unatoa ushauri gani?
Ni kweli mimi nasema watu wa namna hii inatakiwa kabisa wachukuliwe hatua ya kisheria. Maanake wanadanganya watu ili wazidi kuumia. Ukifika mahala penye kweli pale panakuwa ni kweli.
Babu, mimi nafikiri tumeenda vizuri, lakini mwisho mwisho tumalizie. Je, babu yangu, labda pale nyumbani upo na nani, na tangu upate matatizo haya pale nyumbani wamekusaidiaje? Labda umeoa pale nyumbani au labda unaishi na kina nani pale nyumbani?
Ni kweli. Mimi pale nyumbani kwa saa hizi mama zangu wako mbali, maana kuna vijana wangu wanasoma wako hapo wananiombea hapo. Hapa nimekuja mimi kitu kama mwaka 78 nilikuja nikapaka uwanja hapa. Nipo karibuni hapa hapa tu. Lakini kuugua nimeugua toka nyumbani.
Kwa hiyo swala lako familia inajua kwamba mzee anaumwa au?
Ni kweli mwaka majuzi kitu kama nimeuza miaka miwili nienda nikalazwa Dar es Salaam. Nimekaa miaka miwili bila kupata homa. Sasa hivi ndio ikaja miguu.
Sawa, mimi nashukuru taarifa nafikiri tumezipata kwa kupitia mzee wetu. Tumejaribu kuhojiana, tumejaribu kupita hapa na pale ili tujue ni jinsi gani 4A9 anavyoweza kuitambua na jinsi gani inavyoweza kutoa huduma huko mtaani. Na vile vile sisi pia tunapenda kukushukuru mzee wetu kufika katika hizi ofisi zetu za kutolea huduma za 4A9, na umetoa ushuhuda wa dawa yetu, na vile vile umejaribu kubadilisha mawazo, kumshukuru Dr. Msigwa na kuwapa maoni baadhi ya watu ambao watakaopita mtaani na kukutana na watu ambao watakaosema kwamba hii ni tiba ya 4A9 kumbe sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tunaomba ushirikiano wako ili tuhakikishe kwamba 4A9 ni dawa ambayo yenyewe iwe inajitegemea, isije ikaonekana imepatikana mtu mwingine ambaye anaitwa 4A9. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, karibu sana katika ofisi zetu.
Asante sana. Na sisi tunashukuru.
Ndio mama, habari za nyumbani?
Salama baba za siku.
Salama, habari ya uzima?
Safi tu.
Inaonekana unaumwa sana.
Vibaya mno.
Pole sana.
Mungu ananisaidia.
Karibu sana hapa. Sasa hivi umefika kwenye ofisi za 4A9. Nafikiri umekuja kuhitaji kupata matibabu, nafikiri kitu kama hicho.
Ndiyo.
Ndio. Mamangu, sijui unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Adelina Muhali.
Ndio.
Nimetokea ni sehemu za Ifakara na kaa mtaa Kilongwile.
Ndio, ndio.
Balozi wangu anaitwa Matanila, mwenyekiti wangu anaitwa huyu
Amekupita kidogo.
namwipita kidogo.
Hamna tatizo, lakini labda mimi nitaka kwanza nijifahamishe mwenyewe. Mimi naitwa Sandali, pia ni mtoa huduma wa 4A9, ni mwenyeji wa Ifakara. Labda nilitaka nijue mama, tatizo lako labda lina muda gani?
Mimi tatizo langu tangu nipate sasa hivi naenda kama ni mwaka wa saba.
Ndio, ndio.
Mimi ni mwathirika.
Ndio.
Hapo nilipo hospitali napata dozi kama kawaida.
Ndio, ndio.
Wamenipa dawa za kupunguza makali miguu iganzi.
Ndio, ndio.
Mwisho wake wakanifupisha, wakaambia vidonge vitakuathiri mama, kwa sababu tunapokupa vidonge ganzi bado inazidi kuendelea. Kwa hiyo chukua mazoezi ya kutembea.
Ndio, ndio.
Hapo nilipo sina mtu wa kunihudumia. Mtoto wangu wa mwisho huyu, wa kwanza anasoma chuo kikuu Mzumbe Morogoro, anaitwa Alifat.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hawa watoto mimi nimeachia mmoja na miaka 3, mmoja na miaka 2. Baba yao amefariki kabla Amefariki kutokea sina magonjwa haya, amefariki tu. Kwa hiyo mimi niliwalea watoto na nikaamua kuwasomesha. Sasa niliposikia Fonali inasaidia,
4A9 ndio.
Ilibidi nije niombe msaada.
Ndio.
Niliomba msaada, yule baba ndo akaniambiaje, nenda kwa mwenyekiti wako ukapate karatasi, ukija mimi nitakusaidia. Matatizo yangu mimi mipigo ya moyo, kuna kitu kinashuka kinakuja hapa, mbavu zinauma, alafu moyo unaenda haraka haraka sana.
Ndio.
Unaona? Pili, naishiwa nguvu mwilini, na ganzi kwenye miguu.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Mara ya kwanza miguu ilivimba, nilikuwa nashindwa kutembea, lakini nilikuwa najikakamua kutokana kwa sababu niko peke yangu, nikifikiria familia yangu itanilelea nani? Mama yangu mimi ni mzee sana.